Eneo la tano, upangaji wa miji na utatuzi wa migogoro ya umiliki wa viwanja. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya uendelezaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii ikiwemo kuanzisha makazi yanayoendelea kuongezeka. Ongezeko hilo ni muhimu likazingatiwa katika upangaji wa miji yetu hapa nchini. Kwa msingi huo, nizielekeze halmashauri zote kupima maeneo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii ikiwemo viwanja kwa ajili ya makazi badala ya kuacha wananchi kujenga kiholela, sambamba na kuweka utaratibu mzuri wa ugawaji wa viwanja ili kuepuka viwanja kugawiwa kwa mmiliki zaidi ya mmoja na kusababisha migogoro isiyokuwa muhimu. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi wenye maeneo mbalimbali nchini ikiwemo hapa jijini Dodoma ya kutolipwa fidia baada ya maeneo yao kutwaliwa na halmashauri ya jiji. Nitumie fursa hii kuzielekeza halmashauri zote nchini kuhakikisha maeneo yanayotwaliwa kutoka kwa wananchi yanalipwa fidia kwa wakati ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza siku za usoni. Sita, kusimamia utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu wa bunge lako tukufu limepitisha mpango wa bajeti ya mwaka 2023/24 ambao unaakisi dhamira njema ya rais wetu ya kuwaletea maendeleo wananchi. Utekelezaji wa mpango huo utawezesha kufanyika kwa shughuli za kiuchumi na kijamii zinazogusa maisha ya wananchi wetu. Hivyo nitumie fursa hii kuelekeza masuala yafuatayo. Moja, maafisa masuhuli waimarishe usimamizi wa matumizi ya fedha za umma na kutekeleza kikamilifu mpango wa bajeti wa 2023/24. Mbili, wizara na taasisi za serikali zifanye vikao kwa njia ya mtandao kila inapowezekana na bila kuathiri tija ili kupunguza matumizi makubwa ya fedha za umma na gharama zisizo za lazima na uendeshaji wa vikao vya serikali. Tatu, watendaji wa serikali wazingatie kanuni, sheria na taratibu katika manunuzi na matumizi ya fedha za umma ili kufikia shabaha na malengo ya uchumi. Na nne, watendaji wa serikali waimarishe ukusanyaji wa mapato na kufanya matumizi kwa kuzingatia maeneo ya vipaumbele kwa mwaka wa fedha 2023/24 sambamba na kubuni vyanzo vipya vya mapato.